Idara ya uhamiaji nchini imesema zaidi ya waombaji 10,000 wameshajitokeza mpaka hivi sasa kuomba pasipoti mpya za kielektroniki baada ya kuzinduliwa na Rais Dr. John Magufuli mwezi Januari mwaka huu. Taarifa hiyo ya uhamiaji imetolewa na msemaji wa idara hiyo Mrakibu Ali Mtanda alipozungumza na Azam TV.
Takwimu zinaonyesha kwamba jumla ya waombaji wa Tanzania ambao waliweza kufuzu na kuweza kupewa pasipoti hizi kwa mujibu wa sheria hii ya pasipoti sura ya 42 ya mwaka 2002 na kanuni zake za mwaka 2004 ni 10,863. Na kati ya hizo pasipoti za kawaida kwa maana ordinary passport zilikuwa 10,637. Kuna pasipoti za utumishi service passport zilikuwa 35, lakini pasipoti za kidiplomasia diplomatic passport zilikuwa 186, na pasipoti maalum za kidiplomasia ambazo tunaziita kwamba special diplomatic passport zilikuwa 5. Kwa hiyo ikifanya jumla za pasipoti 10,863. Hii ni kutoka tarehe 31 Januari pasipoti zilivyozinduliwa hadi mwezi Aprili mwaka huu.
Mbali na hilo pia Mrakibu Mtanda amezungumzia udhibiti wa wahamiaji haramu nchini katika kipindi cha mwezi Januari mpaka April.
Kwa tukifanya doria za mara kwa mara na tumeweza sasa kufanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu ambao wameingia nchini visivyo halali 4,008, na hatua mbalimbali zimeweza kuchukuliwa kama matakwa ya sheria hii inavyotuelekeza kwamba tuna mamlaka ya kuweza kuchukua hatua mbalimbali. Kwa hiyo miongoni mwa hatua zilizokuchukuliwa ni kwamba wapo ambao walioondoshwa nchini ambao idadi yao ni 1791, lakini wapo ambao wameweza kufikishwa katika vyombo vya sheria nchi mzima ambao ni 813. Wako ambao tayari wameweza kutiwa hatiani na kuweza kufungwa, idadi yao ni 99. Ziko kesi ambazo zinaendelea mahakamani nchi mzima ambazo idadi yake ni 441. Wapo ambao waliweza kutiwa hatiani na kuweza kulipa faini na kuruhusiwa kuweza kuondoshwa nchini, idadi yao ni 35. Lakini wako vile vile Watanzania ambao wamerejeshwa kutoka mataifa mbalimbali duniani. Hawa kutokana na makosa mbalimbali ya kihamiaji kule waliko. Hawa idadi yao 48.